Bana mtazamaji wa Wispoti TV, ni siku nyingine tena Januari hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi ni wale tuliobarikiwa na Mungu kuona mwaka 2024, na bora tumshukuru Mungu katika kile ambalo anatujalia katika mwaka huu na yale ambayo yamepita kwa mwaka 2023. Unachokitazama mbele yako ni maelekezo ya barabara hii ya Ubungo Riverside City Center Morogoro Mwenge Road, kama ambavyo unaelekezwa kupitia vibango hivyo, na unatazama hapo ni John Kijazi Flyover. Tumefika hapa timu ya Wispoti TV, na kubwa hasa lililotuleta hapa ni kuhusiana na lile la baba mwenye nyumba. Unajua mwezi wa kwanza bana huwa una mambo mengi kadha wa kadha, mambo mengi lukuki. Mwezi huwa unaandamwa na vitu vingi, hususani ada za shule na yale ambayo yanazingatiwa zaidi na baba mwenye nyumba, yakiwa ni maokoto ya kodi za mwenye nyumba. Januari imekuzonga kwa kipi, au wewe tayari uko ushafanya matayarisho vyema kabisa tangu ilipoanza Januari ya mwaka 2023 mpaka ulivyoimaliza Desemba ya mwaka 2023? Ina maana mambo ya mwaka huu kwa 2024 yameanza sawa bin sawia kabisa. Tunakwenda kuzungumza na Mr. Black, na hapa tuliposimama ni mwanzo wa kituo tu ambacho tumeshuka kwenye gari na tumepokea maelekezo ya kuelekea mtaani kwake. Kuna mengi ambayo tunakwenda kuisikia. Unajua ni miongoni mwa wale ambao walitrendi zaidi na kile baba mwenye nyumba. Bana, mbona mimi siami? Au itakuwa ni wezi, mimi nipo sehemu huku na enjoy. Huyo ni Mr. Black OG, tunakwenda kumsikiliza kutoka hapa Riverside. Ndio mitaa yake ambayo yeye makazi ameamua kuyaweka hapa jijini Dar es Salaam. Tuna mengi rukuki ambayo tunahitaji kuyafahamu. Hii ni Wispoti TV, langu jina naitwa Jafet wa Mipango. Nyuma kamera aliyosimama vizuri ni Augusto Tabibu. Uwe nasi. Safari yetu inaanzia hapa Ubungo Riverside. Kama unavyotazama nyuma yangu ni daraja la John Kijazi Bridge hiyo. Lakini hapa ni maelekezo ya wapi unaelekea Morogoro Road pamoja na Mwenge. Tunaanzia hapa na tunaelekea mtaani kujua maisha hasa ya Mr. Black OG. Karibu, safari inaanzia hapa na tunaelekea huko ambako shughuli imetuleta. Karibu. Safari inaelekea huku kwa Mr. Black OG, na kubwa hasa tumekufahamisha kwamba Januari imeanza. Tuna mengi ya kufahamu kutoka kwa mastaa na tunakuletea mastaa wako ambao wewe huwa unawakubali mara zote. Maisha yao yanakuwa vipi hususan kwa mwanzo wa mwaka huu Januari, huwa una mambo mengi lukuki kweli kweli. Nadhani unanielewa wewe ambaye sasa hivi umezongwa na yale ambayo yanahitaji kutatuliwa na masahara ya fedha, lakini mambo yamekuwa ni magumu kidogo. Safari bado inaendelea na tupo kukuhabarisha, na hilo ndo lengo letu kuu mama, la kuhakikisha tunakata kiu yako ya habari kona kwa kona, chocho kwa chocho, na hii ni Chaka kwa Chaka. Wispoti TV tunahakikisha tunakupa kile unachokitaka. Kubwa tu unalotakiwa ni ku turn on bell, kwa maana upate notification pindi ambapo machapisho yanakujia. Subscribe ili uwe mwanafamilia wa Wispoti TV. Langu jina wananiita Jafet wa Mipango, lakini nyuma ambaye anahakikisha unakipata hii ni Augusto Tabibu. Huu mtaa umeniambia unaitwaje?
Mtaa gani huo? Unaitwa Mnalani.
Kwa sababu ya mnara huu hapa. Okay.
Mnara mkubwa.
Na hii ndio mitaa yako wewe ya kujidai.
Sasa najidai. Yaani kujidai. Unajua kujidai imekaa kinafiki sana.
Hivi,
Kama jidai nini yani?
Kujidai imekaa kinafiki.
Sana. Kujidai ni mapombe, kulewa.
Kwa nini? Kujidai Kujidai ni kufanyaje?
Kulewa yani unajua zile starehe, mamziki.
Ndio kujidai.
Huko ndo kujidai.
Sasa eneo ambalo wewe unakaa ina maana ndo eneo ambalo watu wanakutambua kwamba huyu jamaa ni mtu aina gani, wanakujua kiundani pengine labda.
Sina hapana, hapa sina muda mrefu sana. Hapa nipo kwa muda mchache. Lakini home kwangu kabisa mimi ni Bagamoyo.
Vitu ambavyo huwa watu wanazingatia kwenye maeneo ambayo mtu anachagua kuishi, kuna vigezo ambavyo anazingatia. Wewe umechagua nini?
Vigezo vya huku sio kimya, alafu pia huku sio shamba.
Huku sio shamba.
Sio shamba, yani kwamba wanakaa na mtu yoyote. Yani huku hata Diamond akikaa shangawi. Yani ukipita hapa na gari lako hakushangaa, yani kila mtu ana maisha yake huku.
Kwa hiyo huku pakishua fulani hivi watu hawana huo shamba kusema
Yani sio wakishua, ni sio wakishua, ila ni watu ambao wanazingatia sana kazi zao.
Oh,
Kuliko yani hawafuatilii sana.
hawana muda wa kukaa vijiweni kuanza kuzungumzia habari za mtu bwana.
Ya mnaga hizo mambo. Kila mtu sema unakuja hapa, kila mtu na maisha zake, kuna mantilie, kuna watu wa garage.
Oh. Nimeona pamepoa sana.
Pamepoa, kila mtu anafuatilia kazi yake. Ndio mji unavyotakiwa uwe hivi.
Wewe huwa unazingatia nini hasa unapotafuta eneo la makazi? Vitu gani vitatu vya muhimu ambavyo huwa unazingatia?
Si. Mimi napenda sana mtaa ambao umechangamka. Unajua mtaa uliochangamka ni inatokeana labda kwa mfano nimevamiwa siku moja na vibaka, watanisaidia watu. Umeona, mtaa uliopoa mimi siupendi. Mtaa uliochangamka lakini pia ambao hauna mambo ya tuseme, hauna mambo ile ya kiushabiki ushabiki. Unajua ushamba ushamba, ushabiki ushabiki na ujao ule. Sasa mimi leo hii nikitoka ni shoot content hapa, kama kuna watu watakuwa wanafagilia fagilia watajazana hapa sasa. Content yenyewe dakika sekunde 30. Lakini hapa mimi naweza nikashoot hapa content na kila mtu akafanya biashara zake.
Wapo busy kabisa.
Wapo busy na hawakujui, hawakufahamu kaka. Ila kuna sometime ukienda hadi katika mazingira yao watakuita kabisa, Black inakuaje?
Au kufahamu?
Fresh kama kawa Black, noma noma. Afu endelea na shughuli zako.
Salamu na nini fresh yani.
Fresh kabisa na unaitwa kabisa jina lako.
Hamna yale mambo ya kujuana sana.
Kwamba Black tunakubali.
Tofauti na hapa ni maeneo gani ulishawahi kukaa na kwa nini umetoka kwenye maeneo ambayo ulishawahi kukaa?
Niliwahi kukaa Manzese nakumbuka. So poa. Yaani Manzese unaweza ukatoka hivi ukaita bodaboda yako mwenyewe. Wewe msanii vipi wewe?
Manzese ilikuwa balaa.
Wewe msanii nini wewe? Unaenda wapi? Sasa jamani, sipende bodaboda jamani, nataka niwahi. Wewe vipi wewe? Nunua gari bwana, watu kibao unajua. Yeah. Manzese lakini pia nini wapi hapa Sinza pia mashabiki wapo wengi wengi wana hiyo desturi ya. Huku kumepoa sana ise, kumepoa sana, kumepoa. Kumekaa kinyamwezi sana.
Umaarufu ni mzigo, Waswahili wanasema hivyo. Kuna vitu ambavyo unajikuta umeingia gharama ambayo kama usingekuwa mtu maarufu wala isingekupasa kufanya hivyo. Wewe kitu gani ambacho toka umejulikana kama ni Mr. Black kilikugharimu kwa wewe ukaanza hii Mr. Black sasa hivi sasa kuna vitu natakiwa nivifanye kabla ya kuwa Mr. Black nilikuwa sioni umuhimu wa kuvifanya?
Nilitakiwa niende Kigamboni. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa na hela ndogo sana. Nilikuwa kama na 150,000 hivi mfukoni na sina akiba, sina nini.
Ndio pesa pekee ulionayo 150.
Kwa ndio hiyo 150. Sasa kwenda Kigamboni ilitakiwa niende na kwenda na kurudi kwa ajili ya kuna party ya rafiki yangu. Ilitakiwa sawa nisiende na pikipiki kwa sababu Kigamboni ndani. Kwa hiyo ilitakiwa sasa nikodishe gari. Gari ni kama kwenda ni shilingi 70,000, yani ya kusubiria na kwenda, si ndio? Kwa hiyo nikaenda kwa shilingi 70,000. Sawa, kurudi ni 70,000. Nikamwambia jamani kurudi.
Laki na arobaini ya
Nikamwambia kurudi jamani nifanyie kama 50,000.
50,000.
Kwa hiyo nilienda sawa. Nakumbuka nilienda lakini sikuwa na hela ya kumtambia mtu kwamba sasa hapa naagiza manini, kwa sababu ilikuwa party. Aise, ile ilinichanganya sana. Nilienda afu nikajifanya naenda blind, nikakaa hata dakika 10 hazijafika nikataka kuondoka, nirudi nyumbani. Ilinigharimu. Kama ningekuwa sio black, yani sinaga kile kiumaarufu kidogo nilichokipata sasa hivi, ningeenda na boda daladala yangu ningeshuka hapo. Hapo ningeshuka ningepanda pantoni.
Ungepanda pantoni
Boda boda 2000 shwa. Ningekuwa na laki ningekuwa na 150,000 ningekuwa tajiri Freemason naogopeka.
mpaka kwenye pati
Yani Kigambo, ningetunza 30,000 ningeonekana Freemason.
unatunza unavyotaka.
Lakini ndio hivyo, ya ilinigharimu sana hiyo, alafu ilifanya nijute, nilijuta sana. Nilijuta sana, nilirudi nyumbani na shilingi 10,000 kwanza. Nakumbuka 10,000 kama 10,000. Hapo ndo nimetunza kabisa. Unaona kama na 10,000 fulani. Kwa sababu kwenye party nilinunua kama Red Bull 2 hivi. Acha tu aise. Nirudi zangu na ka 10,000 kangu nakumbuka siku hiyo. Alafu kesho ibidi tena niende Banana. Kitu kama hicho, toka niende Banana kufanya tangazo. Kwa ile 10,000 haitoshi. Kwa nimekaa zangu. Sasa nilipitia maisha magumu hiyo siku. Nisiongee uongo.